Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbis samawati wal ardhin, mudabbirul khalaiqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik warham ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Watukufu Waislamu, mashehe zangu, wazazi wangu, kaka zangu, ni ende haraka kutokana na muda wenyewe. Kwanza ni kufikisha salamu za pole kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Shinyanga. Jana baada ya kupata taarifa hizi, tulijaribu kufanya mawasiliano na kujipanga kwamba vyovyote itakavyokuwa ni lazima tuje kuwawakilisha wengine. Kwa sisi tuliondoka saa 7 usiku Shinyanga, tumetembea mpaka saa 5 tukawa tumefika hapa. Nadhani sisi tumefiwa zaidi. Inawezekana kwa wenzangu waliotoa salamu msiba huu ukawa haujawagusa kama ulivyotugusa sisi watu wa Shinyanga. Sie tuna kauli mbiu yetu pale, likilia Mwanza limelia Shinyanga, likilia Shinyanga limelia Mwanza, kwa namna ambavyo tunavyoishi na mahusiano ya karibu kati yetu sisi watu wa Shinyanga pamoja na watu wa Mwanza, sio tu Sheikh Kabeke, pamoja na Waislamu wa Mwanza kwa ujumla. Na mimi binafsi nadhani nimekuwa karibu naye zaidi. Mwezi wa 3 nilikuwepo hapa wakati wa 40 ya almarhumu mzee wetu kuwakilisha, na kila inapotokea jambo Shinyanga, niseme mtamia radhi, ndio salamu zenyewe. Sheikh Kabeke amekuwa mwepesi mno mno. Mimi nilifiwa na mamangu Septemba 25 mwaka jana, akaacha shughuli ya kutoka Bukoba akaja. Katokea katibu wa kata ya Mufti Simba alifariki, katibu tu, lakini shekhe alikuja. Kwa hiyo naweza kusema kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, mpaka mwisho, kwamba mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao ni sawa na mwili mmoja. Wewe unaweza kuwa na tafsiri yako yoyote kuhusu hadithi hii. Mimi nachukua tafsiri hii kwamba mwili mmoja umegawanyika katika sehemu mbalimbali za viungo. Kuna kichwa, ndani yake kuna ubongo. Ubongo una uzito wa mtu mzima karibu kilo 1 na gramu 800, yani kilo 2 kasoro gramu 200. Lakini hakuna anayesikia uzito wa ubongo kwenye kichwa chake. Utumbo pia wanasema utumbo wembamba una mita 4.9 nadhani mpaka 9.6. Utumbo mwembamba mita ni mrefu sana. Umekaa tumboni, hakuna anayehisi uzito wa utumbo. Wala mkono wako huu hakuna hata siku moja umekuelemea kwamba sasa umenizidia uzito. Kwa pamoja na kwamba viungo vyako vyote vina uzito wake, lakini huhisi uzito wa kiungo kwa sababu ni sehemu ya mwili. Kwa sisi Waislamu wa Shinyanga na Waislamu wa Mwanza ni mwili mmoja, hakuna zito kwetu, kwa sababu linalotupata kwetu ni rahisi kama kukibeba kichwa chako. Kwa hiyo masafa tuliyoyakata si lolote si chochote, kwa sababu sisi ni mwili mmoja.
Sallu ala nabi.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu mama yetu, ampe kauli thabit, anawirishe kaburi lake na amfufue pamoja na waja wema na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdaus. Kwa ufupi, kutokana na muda bado nipo, niseme tu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema, wallahi la tamutunna kama tanamun. Kipande hiki tu Mtume anaapia kwamba wallahi mnaapa mtakufa kama mnavyolala. Yaani kuna wakati mtu hajui ni wakati gani amelala. Anaweza kuwa alikuwa na maandalizi, amepanda kitandani, usingizi usije, lakini unapokuja wakati mwingine ndio hajui alilala wakati gani. Ila mimi ni tafsiri vingine tena, na hapa litakuwa somo pana, Mungu akipenda kesho nianzie hapo kama mtanipa nafasi.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar wa bitighaukum min fadli inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un. Mwenyezi Mungu anasema katika aya na ishara zake, wa min ayatihi, al-aya bimaana mu'jiza, katika miujiza inayoonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manamukum billaili, ni kulala kwenu usiku wa nahari na kulala kwenu mchana, wa bitighaukum min fadli, na pia katika kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha na mambo mengine. Mwisho Mwenyezi Mungu akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un. Katika kulala na kutafuta fadhila zake Mwenyezi Mungu kuna ishara kwa watu wenye kusikia. Pigia mstari. Aya hii ni katika aya zilizoko kwenye Suratu Rum. Suratu Rum sehemu ya aya zake zimeanza wa min ayatihi wa min ayatihi, ikiwemo aya maarufu wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Lakini mwisho inasema la'allakum, ile aya ya ndoa, si ndio bwana? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwenye ndoa ni ishara kwa wanaofikiri. Kwenye kulala Mwenyezi Mungu anasema ni dalili kwa wanaosikia. Maana yake nini? Mtu anapolala viungo vyake, zile organ za fahamu tano, nne hazifanyi kazi ukilala. Si, macho hayawezi kuona, hata kama umeyafumbua tutasema umelala kisungura, lakini hutoona. Sawa? Sivyo? Ulimi ukilala hauwezi kufanya ile kazi yake ya kuonja. Ukiwekewa mchuzi wakati umelala utasikia ladha? Huwezi kusikia. Hata kunusa ukiwa umelala, ile kazi ya kunusa huwa haifanyi kazi hiyo, sivyo? Lakini mtu anapolala katika viungo vyake vyote hivi vya fahamu, sikio halilali. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye aya ya kulala amezungumza la ayatin liqaumi yasmaun. Kuna muujiza kati ya kulala na kusikia. Ukilala, njia rahisi inayokusaidia kuamka unapohisi utachelewa kuamka ni kutegesha simu au alam. Kama ungekuwa husikii, ungewezaje kuamka kwa alam? Katoto kanapochelewa kwenda shule, unakaita we Hamadi, sikukusudii dokta, we Hamadi, kanaitika pamoja na kwamba kalikuwa usingizini. Sasa Mwenyezi Mungu, naishia hapa, tutaendelea kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume anasema mtakufa kama mnavyolala. Baada ya kuingia kaburini tutaendelea kusikia, na yote tuliyoyafanya ndio kituo chetu cha kwanza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana wangu kwa kalima nzuri. Na baada ya kalima hiyo pamoja na salamu za watu wa Shinyanga, kipengele kinachofuata katika msiba huu tunaye Mheshimiwa Mufti Dabat Khalfan kutoka katika taasisi ya Peace World. Hivyo namwomba na yeye atoe salamu.